Anasema msuluhishane baina yenu na ndugu zenu, msipende magomvi magomvi. Fa aslihu baina akhawaikum, na msulihishane nyinyi na nyie kwa ndugu zenu, mukae muwe mnaomba kusuluhishana kwa vizuri, mkubaliane. Kwa hiyo inafika muda mtu hasemi na ndugu yake kwenye familia, na wengine hawasemeshwi kwa sababu wao masikini. Wengine wana vipato kidogo, wana mapadri, nini, maprado, sijui taseme padri, wana maprado, wana VX. Kwa hiyo wengine wako katika hali ya juu, lakini familia moja. Kwa hiyo yule mwenye kipato akiulizwa, kwani nyie si ukoo mmoja na kinani? Si ukoo wangu mimi, wala siwajui. Kwa hiyo ukenda pale unaonekana mkodombwe, na ukionekana tu anakasha kuja kuomba huyo. Ukoo mmoja, familia moja, watu hawaelewani. Au wengine wameolewa kwenye sehemu yenye kipato, ishakuwa tena mgawanyiko. Wengine wameolewa na wauza nyanya, wameolewa na wauza nyanya. Tena mumewe anauza nyanya, lakini anaambukia na zile nyanya za mwisho mwisho mbovu mbovu, ndo apikazo masalo. Anasema hizi nzuri kwa masalo. Huo maskini tu. Hizi kwa masalo hizi nzuri hizi. Mwenzangu we, twende tu tujikamate kamate tu hivyo. Umege nyanya inatoka mafunza, unamega, unakata pande tena ndo unatia kwenye masalo. Hayo masalo kweli hayo. Kwa hiyo hapo watu baada ya kuona maisha kama hayo, huwa kuna mgawanyiko tena, watu wakawa hawaelewani. Wakawa hawaelewani eti sababu wengine wana kipato, wengine wako katika hali ya chini. Sema waambie Muhammad, Mwenyezi Mungu anawaambia, sema Muhammad ambaye ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema waambie, inna rabbi yabsitu rizqa liman yasha wa yaqdiru. Sema waambie kwamba hakika Bwana wangu au mlezi wetu Allah subhanahu wa ta'ala, waambie kwamba kwa hakika mlezi wangu Allah subhanahu wa ta'ala yabsitu rizqa liman yasha, humkunjulia riziki kwa amtakaye, si ujanja wake mtu. Wa yaqdir, na wengine akawakadiria. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, huona kama ujanja wao kwa kuwa wanaleta makontena kutoka Ulaya, wakawaona wengine akili zao finyu, wakawaona wengine kwamba hawana mpango kwa kuwa analeta nini, viguo vya mtumba. Anamuona mtu mpumbavu, wenyewe mtakaa umaskini maisha yenu nyie, mtakuwa hivyo hivyo. Tizama nyuso zile zimejaa umaskini. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafika muda atampuruzia yule mja, ataona raha, iko siku na yeye Mwenyezi Mungu atamporomosha. Kila mmoja ana thamani kwa mwenziwe. Mungu ndo alivyofanya hivyo, ili mwalimu awe na thamani kuwe kuna wajinga. Lakini ikiwa kama hakuna wajinga, thamani ya mwalimu pia itakuwa haionekani na watu watakuwa vurugu. Na ndio maana wengine wakawa wako chini kidogo kwenye ujinga, wengine wakawa wana elimu, ili ile thamani ya mtafuta elimu ionekane na thamani ya elimu ionekane.